Pale tulikuwa natoa tathmini ya umaskini kwa programu hii ya awamu zilizopita, na ndipo niliposema kwamba umaskini kwa kaya zile ambazo zimelengwa umepungua kwa 12%. Hii ni kwa miradi ya TASAF iliyopita, na hii inamaanisha mradi wetu, mpango wetu huu wa TASAF una manufaa makubwa sana, na ndio maana umeweza kupunguza umasikini kwa kaya zile ambazo za walengwa kwa 12%. Tunafanya mafunzo kwa ajili ya kujenga uelewa na uwezo katika mambo mbalimbali ya kifedha ili kuboresha utendaji wa kazi katika mradi wetu huu wa TASAF. Mafunzo haya yanafanyika katika mikoa mitatu na tupo kanda hapa Geita, ikiinvolve mkoa wa Geita, Kigoma na Kagera. Na katika mikoa hii mitatu kuna maeneo 22 ya utekelezaji, PAA 22, ikimaanisha kuna wilaya ambazo ni DC na TC ambazo jumla zote zinakuwa 22. Kabla katika TASAF 3 awamu ya kwanza hili zoezi huwa linafanyika, lakini tangu tumeanza TASAF 3 awamu ya pili hatukulifanya. Na kabla kwenye TASAF zilizopita tulivyokuwa tukifanya kulikuwa kuna upungufu, hoja za ukaguzi zilikuwa zipo, sio zinazojirudia, na hivyo tunaamini kwa kufanya haya mafunzo pia tutapunguza sana hoja za ukaguzi na kufanya mradi huo uwe endelevu kwa taasisi yetu. Mfumo wa e-payment ambao ni wa malipo kwa njia za kielektroniki umefanikiwa na tunaendelea mpaka sasa. Tuna PAA nyingi tumesha launch, lakini sio zote, lakini tunategemea mpaka mwakani tutamalizia hizo PAA zingine na utakuwa umefanya kazi nchi nzima.
Kwa majina naitwa Aisha Keswani, ni mratibu wa TASAF kutoka wilaya ya Chato. Jifunza vingi, tunashukuru. Tumeongeza uelewa kwa ile hatua tuliokuwa nayo na kile tulichofundishwa, nadhani tutapiga hatua zaidi, maana hapa tuna wahasibu, tuna internal auditors, tuna MDT, tuna waratibu, tunao maafisa ufuatiliaji. Nadhani wote kwa pamoja tumepata mafunzo hao kwa ujumla. Kwa hiyo nadhani kila mtu anapotoka hapa kwenda kwenye PAA yake, nadhani atapiga hatua kutoka ile sehemu alokuwa nayo, alokuwepo na kuboresha zaidi. Mafunzo haya yatatusaidia kwa sababu tumeona issue za utunzaji wa kumbukumbu, tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza masuala ya ukaguzi, tumejifunza masuala ya manunuzi, tumejifunza masuala ya miradi, kwa sababu kwa mkoa wa Geita tunatarajia pia kulitoa miradi ya OPEC. Kwa hiyo tumejifunza namna zile taratibu nzima za manunuzi zitakuwaje. Sisi kama wanachato tunaendelea kuwasisitiza wale walengwa wetu wanaopokea fedha wazitumie vizuri, lengo waweze kujikwamua kutoka ile hali waliokuwa nayo ya umaskini na kupiga hatua nyingine. Na sasa hivi tunawahamasisha waunde vikundi ili waweze kupata nini fedha wakiwa kwenye vikundi. Kwa hiyo pia itawasaidia kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja na kipato cha kaya kwa ujumla.
Kwa halmashauri ya wilaya Mbogwe, miradi ambayo tulikuwa tukiitekeleza ni miradi ya PWP, ambapo mpaka sasa hivi tumeshatekeleza, hii ni mara ya tatu tunatekeleza. Manufaa ni makubwa sana, kwa sababu manufaa ya kwanza, walengwa kwanza wanaongeza kipato kupitia nguvu kazi wanazozitoa kwenye hiyo miradi ya PWP. Lakini vile vile jamii inapata manufaa. Kwa mfano, tunatekeleza miradi ya visima, miradi ya barabara za mitaa, lakini kuna barabara ya kuna malambo, lakini na miradi ya miti ambayo inatunza mazingira. Kwa hiyo manufaa ni makubwa kwa jamii, lakini pia na kwa wananchi ambao wanawezeshwa na serikali, manufaa pia ni makubwa kwa sababu kipato kimeongezeka na mabadiliko yapo.
Sisi kwa mkoa wa Geita kwanza tunazo halmashauri sita. Tulianza na walengwa 36,000 katika vijiji 320 na mitaa 27. Hali ya walengwa wetu kwa kweli inazidi kuimarika kadri wanavyohaulishiwa fedha. Majukumu yetu kama serikali pamoja na halmashauri za vijiji pamoja na watu wote au watendaji katika ngazi za mitaa na vijiji, wanawaelekeza watu wetu kwamba Watimize masharti kwanza ya mpango ambayo ni masharti ya elimu pamoja na masharti ya afya.